Mheshimiwa Spika, na mimi ninakushukuru kunipa fursa hii ya kuchangia hoja zetu tatu zilizopo mbele yetu. Mheshimiwa Spika, mchango wangu kwanza utajikita kwenye azimio la Bunge ambalo lilitolewa mwaka jana kuhusu kuhamisha KADCO kwenda TAA. Mheshimiwa Spika, hakuna mtu yoyote kwenye serikali ambaye anapingana na maagizo ya Bunge. Na sisi kama serikali tunathamini sana maagizo yanayotolewa na waheshimiwa wabunge pamoja na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, mara baada ya kikao kile tulianza kujipanga kwenda kuangalia jinsi gani tutaweza kutekeleza agizo hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, kulitokea changamoto kubwa kuhusu sheria ya TAA ambayo ni sheria ya Executive Agency Act namba 3 ya mwaka 1977 hairuhusu utaratibu wa kutoa hizo fursa moja kwa moja. Baada ya kushauriana na ofisi ya mwanasheria mkuu, Mheshimiwa Spika, tuliamua kutengeneza sheria mahususi ya TAA ambayo itaruhusu sasa uendeshaji na uendelezaji kupewa taasisi za serikali na private sector. Na Mheshimiwa Spika, sheria hiyo imepita katika maeneo mbalimbali na ngazi mbalimbali na wadau mbalimbali wametoa maoni. Tarehe 20 mwezi uliopita serikali ilitoa maamuzi kwamba sheria hiyo iundwe ambayo itatoa fursa mahususi sasa kwa ajili ya mpango huo wa kuhamisha KADCO kwenda TAA, pamoja na kuipa fursa TAA kuingia mikataba na kampuni za private, pia kuipa fursa TAA kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Spika, Rais wa Bunge ndio huyo Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, hatua tuliofikia sasa, sheria inaendelea kutungwa na bunge letu linalokuja la Februari, sheria hiyo itawasilishwa hapo bungeni ili waheshimiwa wabunge waijadili. Ninaamini kwa hamu mlionao waheshimiwa wabunge, sheria hiyo itapita na tutaendelea kufanya mchakato wa kuhamisha KADCO kwenda TAA bila matatizo. Mheshimiwa Spika, tulilazimika kwenda utaratibu huo kwa sababu tulitaka na sisi tusivunje sheria. Mheshimiwa Spika, ninaomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba KADCO ni kampuni ya serikali ambayo iko chini ya usimamizi wa msajili wa hazina. Iko chini ya usimamizi wa msajili wa hazina na itaendelea kwa hivyo hata ikenda huko TAA, kwa sababu kampuni zote hizi za serikali au mamlaka zote za serikali ziko chini ya msajili wa hazina. Mheshimiwa Spika, ninaomba sasa nijikite kwenye hoja za CAG.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mbarawa, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mtemvu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri anazungumza vizuri juu ya jambo la KADCO, kwamba sasa hivi wanatengeneza sheria ili iweze TAA iweze kuimiliki na hii private company, tukiwa tunatambua TAA inamiliki viwanja vingine Tanzania hapa au nchini ambao tungeamini na KIA kingekuwa ndani. Lakini kama kamati, nikiwa mjumbe wa PAC, tunatambua KADCO imemaliza mkataba wake uliokuwepo tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2023. Sasa Mheshimiwa Waziri atuambie sasa hivi KADCO inaendelea kuwepo pale kama nani, ikiwa haina mkataba wote na mkataba wake umeisha?
Waheshimiwa wabunge, pengine hii hoja ya KADCO inaleta ugumu kidogo kwa sababu bunge, nakumbuka mwaka jana ninayo Hansard hapa, lilikuwa kali sana kuhusu jambo hili, na serikali ilikuwa imeshatoa maelezo inaenda kufanyia kazi maazimio ya bunge, na hili ni azimio mojawapo ambalo ni kati ya yale ambayo bunge limeazimia. Serikali ikaleta taarifa June ikasema jambo hili wameshafika hatua nzuri, kufikia sijui mwezi wa ngapi litakuwa tayari, na sasa tena tunaambiwa bado, na sasa tena anaambiwa huku na wajumbe wa kamati mkataba umekwisha. Mkataba umekwisha, lakini KADCO bado wapo. Wakati huo huo KADCO ni ya serikali. Wakati huo huo KADCO haiwezi kukabidhi kiwanja TAA ambayo nayo ni ya serikali. Sasa mazingira hayo, Mheshimiwa Waziri, mimi leo nitakupa muda wa kutosha tuelewe vizuri hili jambo la KADCO.
Kwa sababu lina azimio maalum la tangu mwaka jana. Mengine yote najua huko mwishoni nitapata nafasi ya kuzungumza, lakini hili la KADCO kelele zilikuwa nyingi, na Mheshimiwa AG uko hapa, nitawapa nafasi wewe na Mheshimiwa Waziri mtueleze vizuri hili jambo kwamba viwanja vingine vyote vimewezekana kwenda TAA isipokuwa kiwanja cha KIA kimeshindikana kwa sababu KADCO yuko pale, na ambaye ni KADCO ni wa serikali. Sijui ugumu unatokea wapi mpaka mnahitaji sheria mpya ili TAA akabidhiwe KADCO. Mheshimiwa Waziri, alafu Mheshimiwa AG.
Mheshimiwa Spika, TAA sasa hivi inaendesha viwanja 54 vya serikali. TAA sasa hivi inaendesha viwanja 54 vya serikali. KADCO hakipo. TAA vile vile ni taasisi ambayo iko chini ya msajili wa hazina. KADCO sasa iko chini ya msajili wa hazina. Sasa kwa sheria ya TAA ilivyo sasa, kama nilivyosema, na sheria ya KADCO ilivyo, hatuwezi kuihamisha KADCO moja kwa moja kuipeleka TAA kwa sasa. Ndio
Malizia. Nawasha, najiandaa kumkaribisha AG.
kwa taratibu hiyo Mheshimiwa, tuliomba sisi ushauri, tuliomba ushauri kwa ofisi ya mwanasheria mkuu kuhusu jambo hili, na ofisi ya mwanasheria mkuu ikatuambia kwa jambo lilivyo, kwa kuwa kampuni hizi ni tofauti, ile moja ni kampuni ambayo imeanzishwa kwa executive agency, nyingine imeanzishwa kwa utaratibu mwingine, kwa vile mwandishi sheria maalum ambayo itaifanya sasa TAA kuchukua viwanja kwa mfano cha KADCO na viwanja vingine vya private. Naomba kuwasilisha. Kuhusu suala sasa hivi TAA imemalizika, ni kweli, I mean KADCO muda wake wa uendeshaji umemalizika, lakini na hilo tulilipeleka kwa mwanasheria mkuu akasema hili lazima tuandike waraka kupeleka kwenye mamlaka, na tumefanya hivyo huko katika hatua za kutolewa maamuzi.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni unge mkono sehemu ya maelezo iliyotolewa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na uchukuzi. Swala la KADCO lina historia ambapo uamuzi wa awali kabisa ilikuwa ni kuhamishwa serikali kuchukua hisa zote kwenye kampuni hiyo. Hilo likakamilika. Hatua ya pili, katika hatua ya kuhamishia TAA kukajitokeza kulikuwa na liabilities za KADCO ambazo haikuwa sahihi TAA izirithi. Kwa hiyo kwa kuwa pamoja na azimio la bunge hili, vile vile kulikuwa na maamuzi ya baraza la mawaziri. Waziri alilazimika kurejesha swala hili kwa kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika, na baadaye sasa maamuzi yamekwisha kufanyika kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na kwa sasa concession agreement imemaliza muda wake mwezi wa 7, lease agreement muda wake utaisha mwezi wa 11, na kipindi hiki kilicho hapa katikati kabla bunge hili halijafikia mwisho wiki ijayo, ninaamini mchakato wa kuletwa bungeni kusoma mara ya kwanza kwa sheria ya TAA ambayo sasa itakuwa imewekea mawanda makubwa ya kuendesha viwanja vya ndege, viwanja vyote nchini, itakuwa nafikiri limefikia sasa kwenye ukamilifu wa maazimio ya bunge, azimio la bunge la mwaka jana. Nashukuru Mheshimiwa.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tusaidie. Hii KADCO mkataba umeisha, inafanya kazi. Unasema liabilities za KADCO ambazo hamkutaka ziende TAA ndio zilizozuia kumalizika huu mkataba. Hizi liabilities, maelezo ya ukweli kabisa ni kwamba 100% KADCO inamilikiwa na serikali. Niko sahihi? Kama hivyo ndivyo, si maana yake serikali inamiliki na hizo liabilities, ama liabilities ameachiwa yule aliyekuwa mmiliki wa KADCO kabla serikali haijachukua umiliki.
Mheshimiwa, kwa sababu KADCO kama kampuni iliyosajiliwa chini ya sheria ya makampuni ilikuwa ina hadhi za kisheria. Kwa hiyo transition iliyofanyika Mojawapo ya baada ya serikali kuchukua zile, yani kuwa na hisa zote, ilikuwa ni kuiweka sasa chini ya muundo wa serikali, ambako sasa mambo ambayo yanafanyika sasa nafikiri ndio yale ninayosema kwamba hatua mojawapo ni kisheria, ili baada ya ile lease agreement moja haitakuwa na mkataba wowote, lakini pili TIARA ambaye kwa sasa ndiye msimamizi mkuu, nafikiri chini ya wizara husika, na kwa sababu kufikia Februari sheria itakuwa imepita, ninaamini.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa AG, endelea. Au ulikuwa umeshamaliza?
Kwa hiyo nilikuwa ninaamini kwamba kwa sababu na kwa utaratibu,
Taarifa Mheshimiwa Spika.
baada ya ule mswada wiki ijayo kuwa unaposoma mara ya kwanza utakuwa umeshawekwa tayari, utakuwa umeshakuwa gazeti.
Kwa sasa nani anaendesha kiwanja cha KIA?
Ni KADCO chini ya usimamizi wa serikali.
KADCO ambaye mkataba wake umekwisha.
Lease agreement haijafikia ukomo mheshimiwa.
Hii ndo Novemba unayoitaja au ni Novemba mwakani? Maana umesema mwenye hapo mwezi wa 11 na ndio leo hapa tuko tarehe 4 mwezi wa 11. Ni mwezi huu au ni mwezi wa 11 mwakani?
No, ni mwezi wa 11 mwaka huu mheshimiwa.
Mwaka huu.
Ndio.
Sasa kwa kweli kwenye jambo hili mnalipa bunge wakati mgumu. Kwa sababu kama kampuni hiyo ya KADCO ambayo umiliki 100% ni wa serikali na iko chini ya msajili wa hazina, mkataba wake umeisha, bado iko site inafanya kazi, masharti yake ya uendeshaji kiwanja, huo mkataba ulishaisha, uliobaki sasa hivi ni wa lease pekee. Sasa ule wa lease unawaruhusu kweli kuendesha uwanja, Mheshimiwa AG? Hii lease agreement inawapa wao mamlaka ya kuendesha uwanja baada ya mkataba kwisha? Kwa sababu kisheria mseme hivi, tumewaongeza muda kwa sababu tunataka tubadili sheria. Lakini ukisema mkataba umeisha, bado wako pale, wanafanya nini?
Mheshimiwa Spika, nafikiri tunaongea lugha moja kwa sababu ninaposema TIARA ndiye anayesimamia kama makampuni mengine ambayo yako chini ya serikali, maana yake katibu mkuu mwenye dhamana na waziri mwenye dhamana wana usimamizi wa moja kwa moja. Na hii transition ninayoisema ya kuletwa sheria, maana yake itakuwa ni lengo lake kubwa ni kuipa ile comprehensive mandate TAA kuweza kuendesha operations za viwanja vyote nchini.
Yaani mimi nakuelewa sana. Aweze huyo TAA kuendesha viwanja vyote isipokuwa KADCO mpaka anahitaji sheria. Sheria mpya inahitajika kwa ajili tu ya KADCO. Haya, Mheshimiwa Waziri, mchango wako.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge nimewasikia, lakini sasa waziri alikuwa ameshasimama na mwongozo unaombwa mtu akiwa hajasimama. Kwa hiyo nimewaona, wacha waziri amalizie alafu tutawapa nafasi. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ufupi tu kama Mheshimiwa AG alivyosema, sisi tumeshaandika kuomba serikali ili kwa kipindi hicho tupate hiyo angalau kibali tuweze kumpa hiyo mpaka hapo sheria mpya itapotungwa. Na hiyo liko serikalini linaendelea.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
KADCO, KADCO, KADCO.
Naomba
Mheshimiwa Mafuwe, Saashisha Mafuwe.
Mheshimiwa Spika, jambo hili hapa ndani linaleta mkanganyiko mkubwa sana. Kule site kwa wananchi lina mkanganyiko mkubwa zaidi. Na sasa hivi Mheshimiwa Spika, kuna zoezi linaendelea kulipa fidia. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 11. Wananchi wameelimishwa, wameelewa, na haikuwa kazi rahisi. Nilikuwa naenda site mimi kuzungumza nao wakiwa na hasira kubwa mno, wameelewa jambo hili. Sasa hivi wanasikia tena wanapisha uwanja wao kwa mapenzi kwamba uwanja ni mali ya serikali. Hapa ukisikiliza hii sentensi, maana yake ni kwamba KADCO sasa haijulikani ni ya nani. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Ikiwezekana serikali ipewe muda ndani ya wiki hii, Jumatatu au Jumanne, walete tamko ili kuondoa confusion, kwa sababu tukiliacha hivi kule site litatuletea vurugu.
Mheshimiwa Spika, ukisikiliza maelezo ya waziri pamoja na mwanasheria ni dhahiri kwamba KADCO inaelea mahali, haina mwenyewe. Sasa ili tupate sentensi tusichanganye wananchi, kama sisi humu ndani linatuchanganya, kule site itakuwaje?
Haya, umeshaeleweka.
Mheshimiwa, mtatupa kazi kubwa na zoezi lile linaloendelea kule. Naomba sana jambo hili Mheshimiwa, utupe mwongozo wako lifikie mwisho, tupate sentensi ya serikali itakayoeleweka kwa wananchi kwamba KADCO ni nani.
Haya, asante sana. Haya, asante sana Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa taarifa. Mheshimiwa Spika, bunge hili ni bunge lililopo kwa mujibu wa katiba na maazimio ya bunge yanapaswa kuheshimiwa kwa sababu bunge linapofanya maazimio na sehemu ya pili serikali ipo, kwa maana ya waziri mkuu na mawaziri na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa bahati nzuri, maelezo yote yaliyotolewa na Attorney General ambaye namheshimu sana pamoja na profesa ambaye namheshimu sana, kwa kweli hayana sababu yoyote ya hayatoi sura nyingine isipokuwa serikali kupuuza kutekeleza azimio la bunge. Hakuna lugha nyingine ya kistaarabu. Lakini jingine lililo kubwa zaidi, nchi hii tuna uzoefu. Tuna taasisi nyingi za serikali ambazo shughuli zake zimetoka kutoka taasisi hii kwenda nyingine. Taasisi zote hizi mbili ziko chini ya TRA. Mnashindwa nini leo kuihamisha ile kama mnataka kubinafsisha tena TAA au viwanja vinavyosimamiwa na TAA, mje muuze tu kwa bei ya jumla kama ndio mmeamua kuelekea huko, kwa sababu kuna hatari. Na mimi nataka niwaambieni
Asante sana Mheshimiwa.
Spika, nakushukuru sana.
Sekunde 30 malizia.
Aha, namalizia. Jamani, naomba muone hali ni mbaya sana. Tumesomesha vijana wengi. Darasa lililokuweko Profesa Dr. Tulia Ackson, alilokuweko Profesa Mbarawa, kuna wenzenu mlisoma nao. Kama ninyi mmeweza kuongoza taasisi hizi kubwa, hivi kweli hatuna Watanzania wanaoweza kumudu kuendesha hivyo viwanja vya ndege mpaka muwe na mawazo yote ya kukabidhi kila kitu ughaibuni? Naomba niwaambie, haiwafurahishi wapiga kura wetu, haifurahishi taifa. KADCO iondoke ikabidhi TAA na viwanja vya ndege viongozwe na Watanzania wenyewe.
Haya, asante. Asante sana. Asante sana.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tutulie kidogo, tutulie kidogo.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa IG, hebu nisaidie, nani alikuwa anamiliki hicho kiwanja kabla KADCO hawajaja? Maana sio KADCO waliojenga. Ama ni KADCO amejenga? Nani alikuwa anamiliki hicho kiwanja kabla ya KADCO? Waziri au nani anataka kujibu? Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kiwanja cha KADCO kwanza kilikuwa kiwanja cha serikali. I mean kiwanja cha KIA, kiwanja cha KIA kilikuwa kiwanja cha serikali.
KADCO haina kiwanja, kiwanja cha KIA.
Halafu wakati wa ubinafsishaji ikaundwa kampuni ambayo kuna baadhi ya wa private sector waliingia, Mwingereza nafikiri kampuni ya Kiingereza McDonald pamoja na kampuni ya South Africa. Baadaye kuona ule utaratibu uliowekwa si wa kuridhisha, serikali ikaamua kuinunua na wakalipa hiyo hela na ikatoa maelekezo huko nyuma kwamba kiwanja hicho kirejeshwe kwa TAA. Lakini kwa nini hakuweza kukurejeshwa kwa wakati huo wote? Sasa KADCO sasa hivi ilivyo ni kampuni ya serikali chini ya 100%. Na KADCO sasa hivi inaendeshwa na Mtanzania, haiendeshwi na watu wa nje, na wafanyakazi wale pote ni Watanzania.
Sasa nisaidie jambo moja alafu tuendelee mbele waheshimiwa wabunge. Hii KADCO maelezo yanayotoka ndo yanayotupa wasiwasi kama bunge. KADCO 100% ni ya serikali. Kwa nini hii mijadala huwa inakuja na kwenda? KADCO 100% ni ya serikali. TAA 100% ni ya serikali. Shida iko wapi? Ili bunge tusaidie kwenye hiyo shida, tukuamue huo mkwamo ambao unatokea kati ya KADCO na TAA.
Mheshimiwa Spika, tunakoelekea sasa hakuna mkwamo kwa sababu kama alivyosema mwanasheria mkuu wa serikali, wiki hii italetwa sheria kusoma mara ya kwanza ambayo itaweka maanda yote kwa ujumla ya kuondoa KADCO kwenye TAA.
Sasa unajua hizi taarifa zimetukutia katikati kwamba na mkataba umeisha na hapa tuko bungeni na sisi tutakuwa sehemu ya huu mchakato, tutakuwa sehemu. Yani serikali hebu itufafanulie huyu KADCO atafanyaje kazi, anaendeleaje kufanya kazi wakati mkataba haupo?
Mwanasheria Mkuu wa Serikali, tufafanulie hilo tutoke hapa. Yaani tutoke tukijua kwamba huo uwanja wa Watanzania uko salama pamoja na KADCO kuendelea kuendesha wakati mkataba haupo.
Mheshimiwa Spika, nafikiri ufafanuzi la kwanza ni kuomba subira, kama ilivyo subira vuta heri, kwa sababu zifuatazo. Hakuna ubishi juu ya umiliki wa uwanja kwa serikali, lakini vile vile hakuna ubishi juu ya uamuzi wa serikali ku take over, na hakuna ubishi juu ya azimio la bunge hili la mwaka jana la shughuli zote za KADCO kuhamishiwa TAA. Sasa taarifa ya serikali kwamba baraza limekwisha amua na serikali inaleta hapa mswada, na mswada ambao kwa mujibu wa taratibu mnajua kwamba bunge hili ndio litakuwa na dhamana ya kujadili na kuupitisha.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo kinachoweza kufanyika labda wiki ijayo serikali iweze kuleta maelezo ya kuelezea hiyo transitional arrangements zilizosalia.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Sawa, sasa waheshimiwa wabunge, nitamruhusu Mheshimiwa Mgungusi, alafu kwenye hoja hii tutafanya maamuzi sasa, alafu tusonge mbele. Mheshimiwa Mgungusi.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Nafikiri kwa kifupi mimi sijaona nia ya dhati sema Wizara ya Uchukuzi kama sio serikali juu ya sakata la KADCO na KIA. Maelezo ya Mheshimiwa Waziri na AG yanazungumzia mchakato ulivyokuwa mgumu kuhamisha KADCO kwenda TAA, kwa maana zote zinasimamiwa na TR. Hatukuazimia kwamba KADCO iende TAA. Hoja yetu ni ule uwanja wa KIA ndio wa kwetu. Uwanja wa KIA uende TAA, hauhitaji sheria na mchakato. Kwa mchakato ufuatwe namna ya kudissolve KADCO au KADCO iwe kampuni tanzu ya TAA. Hiyo ni jambo la kisheria la baadaye. Issue yetu kwa sio KADCO kama lilivyo. Uwanja wa KIA mara moja uende TAA.
Taarifa Mheshimiwa.
Ndio ilikuwa ajenda hata mwaka jana. Lakini Mheshimiwa Spika, la nyongeza tu nasema ni ya dhati haipo kwa maana ya kwamba management ya KADCO wanaendelea kuongea kwamba azimio la mwaka jana la bunge limetolewa, lakini bado wao hawatofanya kama vile ambavyo inapaswa, kwa maana KADCO itaendelea kurani uwanja. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi wanapambana huko uvunguni, wanafanya lobbying kwamba azimio la bunge lisitekelezeke. KADCO ndicho ambacho kinaendelea sasa hivi.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali, naona ulisimama.
Kwamba kumpatia taarifa Mheshimiwa mbunge ninayemheshimu sana kwamba si taarifa yangu wala si taarifa ya Mheshimiwa Waziri iliyotolewa hapa kwamba serikali ina mpango wa kuihamishia KADCO TAA.
Mwongozo.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, tutulie kidogo. Mheshimiwa Waziri, naona umesimama, Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hoja ambayo iko mezani kwetu ni hoja ya CAG, na hoja hii ya CAG ni hoja ambayo inashirikisha pande zote mbili katika kufanya majadiliano, serikali, lakini ni hoja ya bunge kwa maana ni hoja inayomilikiwa na kamati za bunge. Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, kwa kuwa bado kanuni zinaturuhusu ambazo hazizuii mjadala huu kuendelea na kuhitimishwa kwa mujibu wa utaratibu, lakini kama bunge lako itakupendeza, Mheshimiwa Waziri ametoa maelezo, Mwanasheria Mkuu ametoa maelezo, na kwa kuwa tayari serikali inaonyesha kwamba ina hatua ambazo zimekwisha kuchukuliwa, Mheshimiwa Spika, kama itakupendeza, basi katika bunge mkutano huu serikali tupate nafasi ya kuja kutoa kauli yetu ya serikali kuonyesha hali halisi, mahali tulikotoka, mahali tulikofikia, na hasa katika kutekeleza agizo la bunge, lakini na kutekeleza maagizo yote ambayo yalitolewa pia na Baraza la Mawaziri, ili tuweze kupata uelewa mzuri wa pamoja.
Mwongozo wa Spika.
Ikikupendeza Mheshimiwa Spika.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa wabunge, amesimama hapo waziri, na pia nafikiri tulimsikia mwanasheria mkuu wa serikali akiomba pengine wiki ijayo wapewe muda waje watoe maelezo, lakini changamoto iliyopo ni kwamba kauli za serikali huwa hazijadiliwi. Unasema alafu tunakuwa tumeelewa kwenye hoja hiyo. Lakini hoja ya msingi iliyoko mezani sasa ni kwamba bunge liliazimia Serikali ikatoa majibu kuashiria kwamba hilo jambo limeshafika mahali sehemu. Sasa leo tena imekuja na maelezo ya ziada kwa sababu hii taarifa ya CAG ambayo inajadiliwa leo ni ya tangu Machi. Na hapo majibu yalishatokea, yalishatokea, yalishatokea. Februari mwakani sio muda mrefu, lakini hoja iko pale pale. Hii KADCO ni ya serikali, TAA ni ya serikali. Yaani KADCO inataka kulisimamisha bunge? Yaani KADCO kama kampuni inataka kulisimamisha bunge? Sawa, tuendelee na michango, tutafanya uamuzi. Sisi ndio bunge, tuko hapa na ndio kazi yetu kuisimamia serikali. Waheshimiwa wabunge.